Vijana wetu mpo? Vijana wako katika nyumba. Ndiposa tuwe na familia nzuri ambazo Mungu atatubariki nazo. Lazima pia tuwe waaminifu. Ukiwa mwaminifu utapata mume mzuri, utapata bwana mzuri, utapata mke mzuri. Amen. Na imagine huwezi ukaniambia wewe ni mwanarika na imefika kiwango ya kuoa, alafu ukienda kuomba unataka Mungu akupee fiansi. Unafunga jicho moja hivi na ingine inachungulia hivi. Hivi ndio unaombanga. Hivi hii ni ya kuchungulia na hii ndio inaomba. Unafaa ufunge zote mbili, Mungu atenda miujiza. Amen. Sababu wakati unapofunga moja hivi na ingine inaangalia hivi, utapata the wrong partner. Amen. Let us be faithful in every area, kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana na kwa watoto wetu. Ndiposa zile baraka tuzipokee. Amen. Na kuna vitu zitaweza zuia tubarikiwe. Hata tutakuwa tunafanya kazi, pesa kuliko ikae kwa mfuko, itakuwa inakaa kama mfuko imetoboka toboka. Mfuko ambao unaweka pesa hata hujui zilipotelea wapi. Mfuko ambao ukiweka pesa, Mungu anatuambia kwamba tukifanya mapenzi yake, tumugeukie Mungu na tufanye mapenzi yake, hakika baraka ziko. Tutakuwa tunavaa nguo na tunapata joto. Amen. Yes. Na sio joto tu, mpaka ya kiroho ya ndani. Tutakuwa wanakuwa wanatuambia vitu mbaya, ya kutudharau, ya kutudunisha. Imagine hawa watu wengine wanasema sio wakati wa kujenga nyumba ya Mungu. Mtu akisema sio wakati wa kujenga nyumba ya Mungu anakuambia aje? Hakuna haja ya kutoa. Yes. In other words, anakuambia hakuna haja ya kutoa wakati hujafika. Amen. Nasi tunawaambia wakati umefika ndio sasa tumepanda mlima kuleta miti tukaijenge nyumba ya Bwana. Amen. Na tukijenga nyumba ya Bwana, imagine maisha yetu haitarudi kuwa vile. Amen. Usilalamike ukienda kuleta miti. Usilalamike. Ukilalamika baraka hakuna. Kitu ingine, kutotii. Kutotii inatufanya tusipokee zile baraka. Kutotii inatufanya tusipokee zile baraka ambazo tumeahidiwa na Mungu. Tukifanya hivi vitu zote, kutii, tuwe waaminifu kwa fedha zetu, kwa mali zetu, kwa vitu zetu zote, hakika Mungu atatutendea. Amen. Na ingine inasema kutoheshimu Mungu. Hawa watu ndio waambiwa waende wapande wakate miti. Wengine walisema sio wakati wetu wa kwenda kukata miti, wakati wetu haujafika. Na neno la Mungu lilikuwa linasema ya kwamba tupande milimani, tulete miti. Sijui kama utakata ule mti na panga ya kuomba ama utakata mti na nini, lakini ya kwamba Biblia inatuambia pandeni milimani mkakate miti. Kwa hivyo kila mtu amepewa kazi yake. Hapa Biblia haijasema wazee, wamama, vijana, watoto wa Sunday school, imesema pandeni. Kwa hivyo ni kila mtu tupande, tulete nini? Na kwenye hiyo miti ndio tutabariki. Na sasa wewe ambao uleti mti, hutaki kupanda, hupatikani ushirika, hupatikani kwa wamama, hupatikani kwa wazee, hupatikani kwa watoto. Yaani hakuna pahali unapatikana. Miti utapanda, utakata wapi na unapeleka wapi? Amen.